Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, hujambo na karibu katika ulimwengu na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni matumaini yangu unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Nami nakukusanyia habari zote na taarifa zote kukuletea popote pale utakapokuwa. Karibu sana. Moja kati ya watu ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na nguvu sana ya ushawishi katika mitandao ya kijamii, lakini ni mtu ambaye amekuwa maarufu sana kupitia mdomo, lakini pia na maandishi wake. Hapa namzungumzia Mwijaku. Amezua gumzo leo katika mitandao ya kijamii na kutengeneza mjadala mkubwa sana kama kawaida yake, mara baada ya kushare picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa na mke wake, lakini pia ikimuonyesha Harmonize akiwa na mpenzi wake, huku caption sasa ndio imekuwa imeleta gumzo kubwa sana. Unajua hivi karibuni Mwijaku amekuwa jirani sana na maisha ya watu, of course, na yeye mwenyewe anazungumza kabisa kwamba yeye ni msemaji wa maisha ya watu kama wanavyomtania wafanyakazi wenzie katika kituo chao. Sasa aliandika kwamba the best couples East and Central Africa kwa sasa, anayebisha aje na hoja za msingi ni Mwijaku na Harmonize, kwamba miongoni mwa tuseme mahusiano ambayo ni bora zaidi ya mtu na mtue katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, basi ni wa yeye na mke wake pamoja na Harmonize na mchumba wake ama mpenzi wake Brianna. Amesema anayebisha aje na hoja za msingi. Sasa jambo hili limeibua mjadala mkubwa sana katika mtandao wa Instagram, huku wengi wakizungumza kwamba hivi Mwijaku anatuonaje ama Mwijaku anajionaje, lakini pia kubwa zaidi ni mjadala kumjadili yeye mwenyewe pamoja na maisha anayoishi na mke wake, na pia ukilinganisha na maisha ambayo baadhi pia ya watu wakiishi na wapenzi wao. Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia Mwijaku kavizungumza ama kaviweka ni kutengeneza mjadala mkubwa. Kwanza hivi karibuni Mwijaku pia alikuwa moja kati ya watu ambao walizungumzia juu ya mahusiano ya Nandy na Billnass. Aliweka wazi kabisa kwamba ni moja kati ya watu ambao wameanza muda mrefu, sawa, wanapendeza, lakini pia ni watu ambao alizungumzia wazi kwamba Bwana Billnass hakufanya vema sana kupiga goti katika kumvisha pete mke wake. Na Mwijaku pia aliambatanisha na picha nyingine ambayo inaonyesha kabisa akiwa nyumbani na mke wake, gari mbili zimepaki hapo, na huku pia akasema fact, my black brother from another mother, imagine unaye mwanamke ambaye yuko vizuri katika mikakati kiasi ya kwamba kila unapobanwa ile mbaya zaidi issue fulani, kitu cha kwanza ni kumtwangia wife simu na kumuuliza wife, ni hivi na hivi, je, nifanyeje? Anasema kisha unakuja na bonge la idea linalokuondoa katika tanuru la fikra. Aise, ukipata mwanamke wa aina hiyo, oa kabisa. Usisubiri wale mabisho wanyoa viduku wa town wa mharibu le wife material. Hii pia ilikuwa ni moja kati ya picha ambazo yeye amezipiga akiwa ameambatanisha picha yake yeye na mke wake, akizungumza kabisa kwamba ama akiweka wazi kwamba miongoni mwa watu ambao wanampa backup kubwa sana ni mke wake na ni yeye ambaye anajivunia. Of course imekuwa ni siku ambayo ameshare vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake yeye na mke wake, huku nyingine akishare video wakicheza na mke wake, na anasema nawakumbusha tu mfanye mkeo kama rafiki, usiwe serious sana na maisha, kidogo chenu kikubwa cha wenzenu, be you, enjoy life. Ni moja kati ya vitu ambavyo yeye akiwa anavisisitiza. Lakini pia kwenye post ambazo amekuwa ameziposti siku hizi pia anasema hakuna kitu ambacho yeye anakiheshimu kama familia yake, hakuna kitu ambacho anakiheshimu kama kuwa jirani ama kuwa karibu na mke wake. Yes, huyo ni Mwijaku ambaye kazua mjadala mkubwa sana. Yes, miongoni mwa kitu ambacho alizua mjadala pia ni mmoja kati ya vitu ambavyo alimkuta Nandy, ambacho pia alishare nacho kwenye Instagram. Hebu sikia kidogo hapa.
Hapana, wacha nimpigie simu tumuulize. Nandy, kweli Tu unaanza utundu hivi.
I swear I'm calling my husband.
Bora umpigie husband wako. Tujihakiki. Nijue anajua kama ulikuwepo hapa. Usiku afu geti linafunguliwa sijui wapi hapa. Ona geti kali.
No, I have to
Kwa sababu nyumba yako naijua. Nyumba yako mimi naijua na nyumba yako Nasi najua.
Mume wangu.
Mpigie ni hakiki kweli.
Mwijaku ananirekodi, anasema eti sijui Nandy anatoka sijui wapi usiku.
Nimemkuta sehemu Billnass.
Sijui nini. Naambia mume wangu anajua niko kwenye photoshoot.
Unajua kama yuko hapa saizi?
Najua.
Unajua eh? Hapo sawa. Maana niliogopa, nimeshangaa nimekuta nyumba ina geti kali, nyumba ina walinzi, alafu kuna mwanaume nikaona.
Hiyo ni moja kati ya video pia ambayo ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii ikimhusisha Mwijaku, ambapo alikuwa akimrekod ama akimkamata Nandy akiwa anatokea photoshoot na kusema yeye kachumbiwa hivi karibuni tu, alafu anaanza kuonekana maeneo tofauti tofauti ambayo si rafiki. So Mwijaku hii imekuwa kawaida kwake, lakini moja kati ya vitu ambavyo mimi nampongeza binafsi ni kukubali kwamba mke wake ni bora kuliko mwanamke yeyote. Ni kwamba yeye anathamini zaidi thamani ambayo kaonyeshwa na mke wake, licha ya watu wengi kuzungumza kwamba kwa mwanamke huyo kasimama kwa sababu mwanamke yuko fresh kifedha, mwanamke yuko vizuri kiuchumi na stuff kama hizo. Kwa huenda yeye mwenyewe pia kapita humo humo akasema yeah, of course mke wake yeye kwao wako fresh tofauti na yeye kwao kazilwa mimba. So ni moja kati ya vitu ambavyo anajivunia, na kiuhalisia tunaona support ambao wanapeana na hiki amekuja ukiweka wazi. Vipi wewe mpenzi wako ama mke wako una ujasiri wa kumposti kama anachokifanya bwana Mwijaku? Maana kabla hatujamkosoa wala kumsema chochote, basi inabidi pia tuulizane sisi wenyewe, je, tuna uhakika na tuna nguvu ya kuwaposti wale ambao tunahisi ni wenza wetu? Lakini moja kati ya kitu cha kujifunza ni kwamba kuna watu wanaishi maisha yao kwa furaha na amani kabisa nje hata ya mitandao, na kuna watu pia wanaishi maisha ya shida ya tabu nje ya mitandao, huku kwenye mitandao wakionekana wako happy sana. Hii ni nguvu na ni siri kubwa sana ambayo mtu anakuwa nayo, kwa sababu uwezo wa kuhold ama uwezo wa kuvumilia na kubeba stress unakuwa ni wa mtu binafsi. Na uwezo wa kusema mimi hiki kitu fulani hapana pia unakuwa ni uwezo wa mtu binafsi. Si kila mmoja anaweza kawa na uwezo huo, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine pia tunatakiwa kujifunza sana. So Mwijaku, hongera kwa kuwa una nguvu ya kuonyesha namna ambavyo unafurahi na mkeo. Tunatamani kuona maisha hao yawe hivyo hivyo hata nje ya kamera, nje ya Instagram, nje ya maisha mengine ya mitandao. Ndugu mpenzi mtazamaji, una maoni gani? Dondosha comment yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja. Lakini jambo la msingi, usisahau kusubscribe na kuturn on notification katika YouTube channel yetu, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, pamoja na kulike video zetu. Hatua TV with you everywhere.